Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na mamake Shakibu, na yeye pia alikuwepo bwana kwenye harusi ya Zari pamoja na Shakibu siku ya juzi tarehe 3. Unaona bwana, mamake Shakibu alikuwepo na tuliweza pia kuona video ya Shakibu alikuwa na huyu mama, na watu wakaanza kudisi kwamba Shakibu bwana hamvalishi mamake vizuri, hamwekiweki awe safi safi na nini, unajua zile watu wakadisidisi pale, lakini ndio hivyo. Mama naona alielekea South Africa kutokea Uganda akaenda South Africa kwa kuhakikisha kwamba naye pia anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika ndoa ya mtoto wake. So mama amebariki. So kama mama wa mtoto amebariki, wewe ni nani upinge? Kwa sababu watu wanasema oh, Zari Boss Lady bwana, Shakibu sijui ni mdogo, Shakibu sijui ni nini, lakini kama mzazi kabariki, kama mzazi kaona kwamba ni fresh tu na inafaa, wewe ni nani upinga ise? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kupinga sana, ni vya kuruhusu viende. So Team Zari wamekuja kuposti picha moja hapo, Zari akiwa na mama mkwe, alafu anakuja na kusema kwamba watu na wakwe zao babu we. We mmemuona mama yake Shakibu, mkwe tunaye na tunatamba naye. Unaona bwana, mkwe tunaye na tunatamba naye. So Team Zari pia hawakukomea hapo, wakaposti, naona hapa picha ya Kevin Swax pamoja na mama yake, wakaposti picha ya mama yake Hamisa Mobetto, na wakaposti pia picha ya mama Dangote, no, ni video ya mama Dangote akiwa na Tanasha Donna Oketch. Alafu hapa tu akaja akasema kwamba don't swipe to see Mr. Big Nose, mom in law. Unaona bwana, so hapa wanamchamba mama yake Hamisa Mobetto kwamba hajatulia kama ambavyo ametulia mama yake Shakibu. Yakaja akasema wewe utaenda heaven kweli wewe? Kwa sababu kwamba sio unapata mkwe kama mshumaa, hatulii sehemu moja. Yakaja akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba I'm dead. Yakaja akasema kwamba haki yuko, akili yako wewe unaijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba nimecheka sana ise. Anasema kwamba eti mane na ule wanja sasa. Yakaja akasema kwamba and she is so beautiful in and out, no fake zone. Yakaja akasema kwamba yani mpaka waseme Zari ni kiboko yao. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba it's Friday sweetheart. Anasema kwamba tafadhali tunataka funny, tunataka furaha. Yakaja akasema kwamba the third picture nimeshtuka mwe, kumbe ni mama Dangote na Tanasha. Yakaja akasema haki wewe akili yako naijua. Yakaja akasema wewe mwisho, wewe ni mwisho I say. Kwa sababu kwamba wanasemaje huyo Shakibu looks like mama. Naona bwana. So hapa anasema Shakibu anafanana kweli na mama yake. Shakibu anafanana kweli na mama yake. So ndo hivyo, japo kuna watu wanaponda na kusema Shakibu bwana ameacha vijana wenzake, ameenda kuoa mzee. Kama huyu hapa anasema huyu dada ni kubwa jinga, usikute kila kitu kajilipia yeye. Huyu akaja akasema kwamba si mnamuita boss fake. Sasa pesa anaitoa wapi ya kujilipia wakati hana pesa, ni ufeki fake. Huyu akaja akasema shangana wewe, kwa sababu kwamba punguzeni miemko ya umbea, muandikage vizuri. Huyu akaja akasema kwamba bora hata huyu amewambia. Watu wana miemko, ukikuta mtu amekuandikia kitu mpaka unajiuliza hiki ni nini? Huyu akaja akasema kwamba anajilipia mahari na harusi juu, anaopewa na kijana aliyemzaa. Anasema kwamba tutajinu nini mbinguni? Ndio alikuwa anaonyesha kwamba tutajibu nini mbinguni. Jamani, watu ndo hivyo wana miemko ya umbea kama ambavyo nimekwambia. Kwa sababu kwamba tafuta kizee wako wewe ujilipie na wewe basi harusi na mahali kama unadhani ni rahisi. Huyu akaja akasema kwamba umempa ukweli safi kabisa. Kama yeye anamuonea wivu Zari Boss Lady, basi naye atafute mzee mwenzake walipiane mahali. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba come on Zari, raha tupu aise, umeweza my dear. Anasema kwamba waache waongee, let them talk. Huyu akaja akasema yani amenifurahisha sana Mama T. Kila siku haja move on, sasa muolewa kabisa. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ana pesa na watoto kila kona na hataki ndoa, anataka tu kuchezea mabinti wa watu, laana tupu. Yakaja akasema kwamba they got married with Nika a long time ago.
Anasema kwamba this is after party reception. Looking lovely, kwa emoji ya love. Kwa sababu kwamba tuseme tu ndo hamna story nyingine jamani, maana mtupumzishe jamani. Yakaja akasema kula chuma hicho wewe. Kwa sababu kwamba anasemaje, do you have one, do you have one you can call your dash dash. Anasema kwamba tuwekee basi na sisi tumuone. Anasema kwamba hebu jifunze kuwapigia makofi wengine wanapofanya vitu sawa. Anasema kwamba na sio kuandika maneno ya hovyo kwa watu ambapo wanafanya vitu sawa. Pigia makofi Zari Boss Lady to the world. Yakaja akasema huyu ndo boss lady kubwa la maadui Afrika Mashariki na Afrika nzima. Mliosema bila Diamond Platnumz yo trend hapati kiki, haya kiko wapi? Kwa sababu kwamba mimi nimependa tu, iwe kweli au uongo, mimi nimependa tu hivyo hivyo. Yakaja akasema drama gani Zari huwa yuko straight forward kabisa. Yakaja akasema tutafuteni hela jamani, uolewe na kijana mdogo. Yakaja akasema unaona sasa mkaka mweusi mrefu. Yakaja akasema hivi Diamond Platnumz anajua haya yanayoendelea kweli huko South Africa? Yakaja akasema hii ndo tatizo ya wabongo. Anasema kwamba ndo maana mnaitwa washamba. Anasema kwamba maana kila kitu nyie mnakishobokea. Yakaja akasema kwamba nondo nondo kweli kweli. Yakaja akasema nimependa hiyo kwa sababu kwamba hii ni ile part ya Netflix yao ya Young Famous and Africans. Anasema hawa wanaigiza tu, hakuna ndoa. Yakaja akasema kwamba ni kucheza hii kweli. Yakaja akasema wamependezana sana, kwa sababu kwamba tutakuja kusikia Diamond Platnumz, tutakuja kusikia ndi kamove. Sijui maana gani huyu jamani. Watu wana miemko ya umbea, wanaandika vitu vya ovyo. Kwa sababu kwamba hii nyimbo inaitwaje jamani? Kwa sababu kwamba ile kaka anacheza yake mkavu kweli kweli.